Ulikuwa Simoni, sasa ulikuwa Danieli, lakini sio Danieli tu, padri ikatangulia, Padri Daniel, kwamba wewe umetengwa kwa ajili ya Mungu. Kutengwa kwa ajili ya Mungu, samahani kidogo, mniangalie huku, natumia hiki kitu. Kutengwa kwa ajili ya Mungu, nitazame popote ulipo, hata mlio yuko nje, nimeshika kalisi. Unaona hii kalisi? Hata tuishiwe vipi, hata tukose vikombe, hakuna siku tutaichukua mezani tukanywe soda. Umeelewa vizuri? Unaona hii? Hata tuishiwe, hata tukose kabisa kitu cha kuweka kinywaji, hakuna siku tutachukua hii ukute tumekaa nayo mezani tunanywea bia. Imewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Na padri wetu amewekwa wakfu kama hichi kikombe kwa ajili ya Bwana. Matumizi yake ni huku. Hatutegemei tumkute anatumika sehemu nyingine. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Baba, ujumbe umeujua, umeshauelewa. Endapo mkimkuta sehemu anatumika sehemu nyingine, kwa kweli baba utatukwaza. Utatukwaza. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi mama kanisa ameendelea kukupa ufunguo. Ni wazi kwamba unatumia ufunguo wako vizuri, na bado kama padri uliyebadilishwa jina kutoka Daniel na kuwa padri na kuwa mwamba sasa, unayemrithi Petro sasa, uliyejengwa juu ya msingi wa Petro, unaendeleza yale yale ya Petro, bado umeendelea kuwa mwema. Baba, tunaendelea kukuombea. Wewe ni kikombe, umetengwa kwa ajili ya Bwana. Na nyie mlioko huko mjue kabisa hiki kikombe matumizi yake mnayajua? Mnamwangalia nani? Ina maana hamuelewi? Alafu mnajifanyaga kama vile hamuelewi, kama vile mnasali zenu, mnasali hiyo kwio. Niangalieni hapa. Pointi ni moja. Baba ni kwa ajili ya utume. Yuko hapa Mtakatifu Dominiko kwa ajili ya kuwatumikieni. Hakuna kumilikiwa na mtu. Baba, usikubali kumilikiwa na mtu. Oh, mama wa watu anakuja, oh, faza wangu, oh. Hakuna cha faza wangu. Hiki ni kikombe, hiki ni kikombe cha Bwana, kimemilikiwa, kimeshapigwa chapa, kinatumika huku. Huyu ni baba yenu, baba wa wote. Atawakuta wanaolia, ataenda kuwazika, atawapa sakramenti, atawaungamisha, atabatiza. Ndio kazi ya kikombe. Mumtunze pamoja na wenzake, kwamba huyu ametengwa kabisa special kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunakushukuru baba, unaendelea kupambana na hali yako. Mungu akusimamie, Mungu aendelee kukupa neema. Baba, hakuna kitu kitakachokupa heshima kama kubaki kama kikombe. Mimi nakwambia, yaani wewe baki kama kikombe, hata kama una hata shilingi 100 wataleta. Au mnasemaje? Watakuletea. Utakuwa kama Elia, utalishwa na kunguru, hutakosa kitu. Upadri wako utakutetea. Usikubali kabisa upadri wako ukupe kiburi. Wahudumie watu wa Mungu. Epuka tabia za Mafarisayo za kutaka kubagua watu. Wahudumie wote, maskini na matajiri. Hudumia kwa upendo, watajua tu huyu ni baba yetu. Kama Papa Francisco alivyosema, mchungaji, nukia harufu za kondoo wako. Na wewe baba, endelea kunukia harufu za kondoo wako. Kaa nao, watumikie. Wengine dhaifu, wengine hawako vizuri, wavumilie, wabebe kama Yesu. Yesu hakumhukumu hata yule mama aliyefumaniwa katika uzinzi. Ujue kabisa ufunguo uliopewa Petro anakabidhiwa ufunguo. Ufunguo huu wengi sana tunautafsiri vibaya. Tunawazaga tu mamlaka ya kufungia watu sakramenti, huwa tunawaza tu hivyo. Lakini pamoja na hiyo, lakini ufunguo huu una maana zaidi. Ufunguo huu ni ufunguo wa huruma. Afanye kama Yesu alivyofanya. Yesu hawezi kuishi tofauti, akupe ufunguo ufanye tofauti na yeye. Yesu alifungua mioyo ya watu walikuwa wanaumwa wakapona.
Alifungua mioyo ya watu waliokata tamaa. Yesu alifunga dhambi. Baba, ufunguo tumia kufunga dhambi. Kemea, ndio kazi yake. Ukifunga dhambi duniani na huko pia imefungwa, ndio kazi ya ufunguo. Kemea, kuwa nabii. Watu wanasema uongo, wafundishe. Funga uongo, fungua ukweli, ndio kazi ya ufunguo. Usitumie vibaya, tumia vizuri. Bwana amekukabidhi. Baada ya kumkabidhi Petro ufunguo, Yesu, Injili inapomalizia ni kama strange kidogo. Injili inamalizia inasema, msimwambie mtu yeyote kwamba mimi ni Kristo. Unaweza kujiuliza kwa nini Yesu anasema hivyo? Kwa nini Yesu anasema vile? Kwa sababu anajua wakimtambulisha kama ni Kristo kuna sifa zitakuja za haraka haraka. Yesu hakupenda sifa zije kiharaka haraka. Anataka ajitambulishe, kifo chake na ufufuko kimtambulishi, unyenyekevu wake kwa Baba umtambulishe. Hakutaka kulewa sifa za haraka haraka. Watu wangemfanya kiongozi, mwanasiasa, hakupenda. Akasema msiwaambie watu, muda bado. Baba, hata wewe nakupa angalisho, sifa za leo usizichukue, achana nazo. Leo hata kuimbia baba yetu maua utaimba imba hapo, usizichukue. Acha maisha yako ya kutambulisha. Utume wako kama padri mnyenyekevu itakupa sifa ya kutosha. Sifa za haraka haraka zina tabia za kupotosha moyo. Waswahili wanasema sifa zinaua. Epuka sifa za haraka haraka baba. Na kuna waumini wanajua kusifu, wao usiwaone hapa hivi. Wakija, baba tumsifu Yesu Kristo baba. Baba, kwa kweli nakushukuru umehubiri vizuri sana. Kwa kweli baba, mahubiri yako yanagusa moyo wangu mpaka najisikia kama vile niko juu. Baba, hizi sifa achana nazo, hazitakupeleka mahali popote. Pata sifa kwa sababu ya huduma, huduma ya kuponya roho za watu. Sifa baba zinaharibu, zinakuchonganisha na Mungu. Za leo watu watakusifia, hongera baba, hongera, hongera, zipeleke, submit them pale. Kumbuka Mungu alishasema mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Akaweka amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako. Hataki sifa yoyote inayomhusu wewe, yeye iende kwa watu. Na wewe baba usikubali kuiba sifa zozote za Mungu. Wakikusifu, acha kujichonganisha, nenda tu kwa Mungu mwambie baba, wananisifu lakini hawanijui vizuri. Wewe ndio unayenijua vizuri. Pokea sifa zako. Kwa njia hiyo utakuwa salama. Kwa hiyo leo wale ambao mnamsifia Father na kumwimbia vigelegele, mjue kabisa mnafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baba, ziache ziende kwa Mungu. Wewe mwambie tu ni mimi ni mtumishi nisiyekuwa na faida, niko hapa baba, naendelea kuwatumikia. Sifa zako zitoke kwako Bwana, zinatoka. Tosha, tosha, sijasema mtu aimbe. Kwako Bwana sifa zangu zinatoka, sio kwa watu. Achana na hiyo kitu. Watu wanajua kusifu, lakini acha tu sifa za kweli zitoke kwa Mungu.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Bongo Source, fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64, barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.